Naam, ni vibe la mashabiki wa Young Africans hawa wakiwa hapa wanafurahi na kushangilia siku ya uzinduzi wa tawi lao la vijana, tawi la Young Z, tawi ambalo limepewa nguvu kwelikweli na mwenyekiti wao ALLY Kamwe, msemaji wa Young Africans huyu ambaye alisimama kidete kuhakikisha tawi hili linaanzishwa. Kama ambavyo unaona wanaendelea kuburudika kusherehekea uzinduzi wa tawi hili na shangwe ni kubwa kwelikweli. Kama ambavyo unaona mwenyekiti yuko hapa ALLY Kamwe akiwa anaongoza shangwe na vibe la mashabiki hao, na watu wengine wanaendelea kupiga stori zao, wanaendelea kupiga shangwe zao wakifuatilia kile ambacho kinaendelea hapa. Lakini wako raia wengine ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kucheza, kwa ajili ya kula na burudani zingine ambazo zinaendelea hapa. Watu wanaogelea, watu wanafanya kila kitu hapa kwenye uwanja huu wa Utamu Beach. Ikumbuke tu hapa ni Utamu Beach Resort ambapo Young Africans wameamua kuja kulifanyia jambo lao hapa. Kama ambavyo unaona shangwe hiyo, mtafute mtafute, watu wote wakiwa wanashangilia, wanacheza kwenye siku yao hii ya uzinduzi wa tawi la vijana, tawi la Young Z kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 35. Kama ambavyo unaona shangwe ni kubwa, vibe ni kubwa, watu wanacheza, watu wanafurahi, watu wamevaa. Godi Yanga anaonekana kwa mbali pia naye akiwa ni sehemu ya watu ambao wameingia hapa. Kama ambavyo unaona mduara huu sasa ambao unapigwa hapa, watu wakiwa wanashangilia na kusherehekea. Jimmy Kindoki pia ambaye ni mwenezi wa wanachama pale Young Africans akiwa yuko hapa. Movich TZ naye anaonekana hapa, lakini ALLY Kamwe yeye mwenyewe akiwa anaongoza mashabiki wake kwa ajili ya kusherehekea na kufurahia siku hii ya uzinduzi wa tawi la Young Z. Shamla shamla zimeanza mapema kabisa. Lakini pia kutakuwa na tukio la kuwapa vijana wakali, vijana ambao walijisajili kupitia mitandaoni, na hizi hamasa zilifanyika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo lilitoka hili wazo la tawi la Young Z, lakini pia watu wakaanza kuhamasishana kulipa kadi na vitu vingine, na leo hiki ambacho nakishuhudia hapa ni uzinduzi wa tawi hilo.
Abebwe, abebwe. Mimi ndo nimeshika mic, abebwe. Weka.
Kinachofanyika hapa, mashabiki wa Young Africans wamembeba afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe. Ikumbuke tu huu ni uzinduzi wa tawi la Young Z, tawi la vijana, tawi ambalo mwenyekiti wao ni ALLY Kamwe ambaye saizi wameamua kumbeba juu juu, wakiwa wanaendelea kusherehekea, kufurahi na kushangilia kile ambacho kinafanyika hapa Utamu Beach. Uliambiwa watu watakuja kufanya utamu hapa. Kama unataka raha, kama unataka burudani, basi kila kitu kimefanyika hapa Utamu Beach, watu wakiwa wamembeba afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe, wakiwa wanaendelea na shangwe na geregere na vitu vingine. Burudani ya kucheza inaendelea, lakini pia shangwe na shamla shamla zinaendelea kutoka hapa Utamu Beach, watu wakiwa wana enjoy na kufurahi siku ya uzinduzi wa tawi la Young Z, tawi la vijana hili. Kama ambavyo unaona lengo na dhumuni ilikuwa ni kuwakutanisha mashabiki ambao ni vijana na ni wanachama wa Young Africans ambao wamehamasishwa kupitia mitandao ya kijamii, na hiki ambacho nakiendelea hapa, shangwe zinaendelea, mashabiki wanafurahi, watu wanaenjoy, lakini kuna watu kama ambavyo unaona michezo ya kuogelea ikiwa inaendelea, lakini wengine wakiwa wanaendelea kula, lakini rabsha rabsha za hapa na pale zikiwa zinaendelea. Hii yote ni kusherehekea, kushangilia tukio hili la uzinduzi wa tawi la Young Z, na viongozi wa Young Africans wameshafika hapa. Mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel yuko hapa, lakini pia kama ambavyo unamuona afisa habari wa Young Africans ALLY Kamwe yuko hapa, lakini wale mashabiki kindakindaki Godi Yanga anaonekana hapa akiwa anaendelea kushinikiza, kuanikiza burudani na shangwe kweli kweli. Unaona burudani hizo.
Kama umekuja na hela yako mwenyewe piga kelele. Tulete Waarabu, zamu yetu Waarabu wa Pemba tutajua kwa vilemba sie jamani. Ya habibi. Halwa halwa halwa. Mshugushugu.
Naam, hapa wanasema ya habibi ya habibi. Wanapiga mduara, wenyewe wanakuambia wanacheza walete Waarabu wa Pemba, wao wanajuana kwa vilemba. Wanaendelea kushangilia, kufurahi na kuenjoy siku ya uzinduzi wa tawi la Young Z, uzinduzi ambao umefanyika hapa Utamu Beach.
Utamu Beach Resort maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam. Watu wanaendelea kuenjoy. Hili ni tawi la Young Z, tawi ambalo limeundwa mitandaoni na linahusisha vijana kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Vijana wa Young Z wako hapa na wanahakikisha wanaburudika, wanafurahi. Lakini ukifika hapa kama ambavyo unaona ALLY Kamwe akiwa anaendelea na shamla shamla, amembeba jana mdogo kabisa, Yanga mdogo kabisa huyu ambaye naye amekuja hapa kwenye uzinduzi wa tawi la Young Z. Jimmy Kindoki naye anaonekana hapa akiwa anaendelea kupiga burudani, shangwe na vigelegele kuelekea kwenye uzinduzi wa tawi la Young Z, uzinduzi ambao unafanyika leo hapa maeneo ya Utamu Beach. Lakini bado mashabiki wengine wakiwa wanaendelea kupata burudani, wenye kunywa wanakunywa, wenye kucheza wanacheza, wenye kuimba wanaimba, wenye kuogelea wanaogelea. Ni kuhakikisha tu unapata utamu. Wewe hukosi utamu. Wenyewe wanakuambia lazima uenjoy. Kama unataka utamu basi Young Z ni sehemu sahihi kabisa ya kuenjoy na kupata burudani kweli kweli. Na mashabiki wenyewe unaona namna gani ambavyo wanaenjoy kutoka hapa Utamu Beach. Godi Yanga kama ambavyo namuona akiwa yuko hapa anaendelea kushangilia, kufurahi, anaendelea kuenjoy kabisa, na muziki ukiwa unaendelea kupigwa kwa wingi kabisa, watu wanaenjoy. Godi Yanga huyu hapa kama ambavyo unaona anaendelea kucheza, anaendelea kuenjoy kama ambavyo unaona burudani hizi za Young Z. Naye Godi Yanga sijui ni Young Z au imekuwaje tena. Anaendelea kupata burudani hapa kama ambavyo unaona yuko na mdada wanaenjoy kabisa hapa. Muziki huu wenye marashi ya Kiarabu, wenye rafudhi za Kiarabu, wanaendelea kuenjoy na kupata burudani hapa kama ambavyo unaona. Hii yote ni hapa kutoka Utamu Beach ambapo tukio la uzinduzi wa tawi la Young Z linaendelea hapa, mashabiki wa wanachama wa Young Africans wakiwa wanaendelea kuenjoy na kupata burudani kweli kweli. Hii yote ni kuhakikisha kabisa Young Africans wanakuwa karibu na mashabiki wao, wanakuwa karibu na wanachama wao, wanaendelea kuenjoy kupata burudani na kufurahi kabisa kabisa, kama ambavyo uliambiwa utamu wote utapatikana hapa Utamu Beach, ambapo wananchi wamekuja kufanya yao, wananchi wamekuja kufanya uzinduzi wa tawi lao, tawi la Young Z, tawi ambalo ni la vijana kuanzia umri wa miaka 10, kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 35. Wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kupata burudani kabisa. Kama ambavyo unaona mashabiki wengine wakiwa wanaendelea kupita pita, wakiwa wanaendelea kutazama kile ambacho kinajitokeza hapa Utamu Beach. Watu wanaenjoy, watu wanakula maisha, watu wanapata burudani. Bwana, burudani hizi ambazo zimepatikana hapa ilikuwa ni uzinduzi wa siku ya